Afrika Mashariki, nikitumai kwamba buheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amadi, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Mbunge wa Gilgil Martha Wangari ameonya kwamba maelfu ya wanafunzi huenda wakakosa kufanya mtihani wa kitaifa kutokana na hali mbaya ya kifedha inayokabili sekta ya elimu kwa sasa. Alibainisha kwamba kushindwa kutoa karo kikamilifu kwa shule za umma huku wanafunzi wakianza muhula wa tatu kuliashiria hatma kwa mustakabali wa elimu nchini. Anajiri kufuatia ripoti kwamba baadhi ya shule ambazo hazijasajiliwa kote nchini zilipokea mamilioni ya pesa kutoka kwa serikali kinyume na sheria. Kulingana na Wangari, mzozo huo umeathiri utendakazi wa shule za umma na kuwalazimu wasimamizi kupeleka watoto nyumbani wiki kadhaa kabla ya mitihani ya kitaifa. Alilaumu serikali hasa kwa mipango duni, akibainisha kwamba shule za umma bado hazijapokea sehemu ya fedha za ufadhili wa masomo.
Kutana na watoto wa grade 6 wanaenda nyumbani ati wametumwa nyumbani. Mtoto wa 12 years mbona anafukuzwa shule? Nafikiri mahali tumefika, mambo ya capitation very important, sababu tumeona hata kuna wafisadi kule kwa ministry, pesa inatumwa sijui wapi ambako hakuna shule, ilhali wale genuine students wamengoja pesa. Sisi kama isipokuwa ni CDF na labda county government kidogo, hizi shule ambazo unaona za day school zingekuwa zimefungwa. Last term pesa haikufika, na hata saa hii tunaambia Ministry ya Education na Ministry ya Treasury, kabla mtoe kitu ingine yoyote, pesa ya shule iende kwa mashule. Na sasa tunataka sisi tujisimamie sisi wenyewe. Hii building chini yote itakuwa land registry. Ukitaka registrar utampata hapo, ukitaka surveyor utampata hapo, na kule juu pia tutaweka civil registrar ambaye atakuwa akifanya kazi ya birth and death certificates. Vile vile tutaweka maofisi zingine ya masomo, ya probation, adult education. Hizo ofisi zote tutakuwa tukiziweka kwa hii building, na hii building haina pesa ingine, ni pesa ya Gilgil CDF ambayo imeweza kufanya hii kazi ambayo iko hapa.